Kwa sababu walitonywa. Kulikuwa kuna mtu ambaye ametoka Kenya akimsafirisha ndugu yake mwenye ualbino Kenya kuja nchini Tanzania ili kusudi amuuze kama mtu mzima ambaye sio viungo, ni mtu mzima. Kwa hiyo faida inakuwa kubwa, kwa sababu ina maana kwamba yule mtu viungo vyake vitasambazwa kwa waganga wengi wa kienyeji. Kwa hiyo polisi, unajua polisi wa Tanzania ni makini wakati mwingine walivyotonywa na wenyewe wakajipanga, wao ndo waganga wa kienyeji, wao ndo nani wafanya biashara. Kwa hiyo wakamkamata yule mtu, kesi ilikuwepo, akafungwa, lakini kwa sababu ya uhusiano wa kubadilishana wafungwa wa Tanzania ikampeleka aendelee na kufungwa wapi? Kule Kenya. Hiyo ilikuwa mwaka 2009. Alafu tena kati ya mwaka 2008 na mwaka 2009 Mkenya tena alimleta ndugu yake, ni kama shangazi, mpwa na shangazi, alimleta mpwa wake nchini Tanzania Kisii, walitokea Kisii wakaja mpaka huku mpakani mkoa wa Mara, akampa nafasi ya kuuza biashara. Biashara yake ilikuwa ni kuuza mpunga na nini. Yule kwa muda wa miezi kama 9 hivi akawa na yule mtu nani mpwa mwenye ualbino alikuwa biashara yake imeshamiri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akamwambia nenda kamchukue mtoto wako uje huku, maanake mtoto wake alikuwa na miaka 9. Yule mtoto akamwambia nenda kamchukue mtoto wako kwa sababu utakuwepo, yani utakuwa unammiss na yeye anakumisi, aje huku kusudi muendelee. Kwa hiyo ikawa kama amehamia vile. Basi yule mpwa akaenda akamchukua yule mtoto wake akaja kule, biashara ikawa inaendelea, akampeleka shuleni asome, mambo yakawa yanaendelea. Siku moja yule shangazi akaondoka, akaaga, akasema mimi nakwenda kuchukua biashara nyingine Kenya. Akaondoka akamwacha yule mtoto pamoja na mamake. Kwa hiyo yule mama usiku akagongewa, tufungulie, tunakuja kuchukua biashara, tumetumwa. Walivyofungua mlango, basi yule akavamiwa. Aliyetoa ushuhuda huu ni yule mtoto wa miaka 9 kwamba kuna watu waliingia, wamekuja wakanichukua, wakamchukua mama, wameondoka naye. Amekuja kukutwa ameshakufa, viungo vimekatwa. Kuna jina liko pale, Winfrida Guliati, liko pale kwenye monument. Yule alikuwa Mkenya aliyeletwa nchini Tanzania kufanyiwa kusudi auzwe. Na ni hivyo kwamba viungo vyake ndio vilikuwa vimetumika sasa. Kwa hiyo hizi biashara za kuvuka mipaka za viungo au watu wazima kama Peter alivyosema, sio kwamba ni kitu ambacho kimeanza leo, vimeanza zamani, isipokuwa hawa au viungo kusafirishwa. Lakini kama tunavyojua kwamba mipaka yetu ni mikubwa, wasipopita na mabasi kwenye mpaka wakakaguliwa, huko wanakopita vichochoroni je? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo mimi nafikiri niwape changamoto waandishi wa habari. Fuatilieni, mfanye taarifa za uchunguzi huko, mjue nani wanafanya mtu akisema albino.
Namaanisha wewe binafsi, yaani the moment mtu anataja neno ualbino, ni kitu gani kinakujia?
Ndio nakwambia napata mchanganyiko wa mawazo kwa sababu moja, ualbino nakumbuka kwamba kuna watu ambao wanashambuliwa kwa sababu wana ualbino na kwa ajili ya viungo vyao. Hiyo moja. Lakini pia napata sasa hivi napata amani au furaha kwa upande mwingine kwamba kuna watu wenye ualbino ambao wameokolewa, ambao wamepelekwa shule na hawa wamepata elimu na wakaendelea kufanya kazi katika mashirika mbalimbali au hata katika serikali. Hapa hapa leo tumemuona yule Pelanya, Maneno Pelanya, yeye ni afisa maendeleo. Zamani wakati tunaanza haya mambo ya uchunguzi kulikuwa hakuna kitu kama hicho. Watu waliopata elimu, tumemsikia Sundi ambaye anasomea udaktari Muhimbili, alifaulu yani kwa kiwango cha juu sana, kiasi ambacho serikali ilikuja under the same sun na kumuomba kwamba tunaomba huyu akasomea udaktari Muhimbili. Kwa hiyo nikisikia hicho naona kwamba kuna amani, na kama Peter alivyowaambia, Ana ndoto yake ambayo alikuwa nayo tangu mwaka 2008 kwamba siku moja katika nchi ya Tanzania pamoja na Afrika, hawa watu wenye ualbino, ubaguzi utakuwa ni historia iliyofifia. Kwa nini? Kwa sababu watachukua nafasi zao stahiki katika ngazi zote za jamii. Tunamuona Ally Possi. Ally Possi mnamjua kabisa kwamba yuko katika nafasi kubwa nzuri katika Wizara ya Sheria, yuko pale. Ana degree yake, ana degree mbili. Ana master's degree katika sheria. Tunamwona kaka yake Abdalla Possi. Alianza kuwa mwalimu, alikuwa mtetezi wa haki za watu wenye ualbino, akawa mwalimu katika chuo cha judo akifundisha sheria, na yeye ni mwanasheria. Baada ya hapo serikali ikamchukua akawa naibu waziri katika akishughulikia watu wenye ulemavu katika ofisi ya waziri mkuu. Baada ya hapo akachukuliwa akawa balozi wa kwanza mwenye ualbino kwenda Ujerumani au kwenda nje kabisa, balozi wa kwanza kuiwakilisha Tanzania mwenye ualbino. Halafu kule alikuwa sio kwamba anaangalia Ujerumani tu, lakini alikuwa anawakilisha nchi nyingine 10 za Ulaya. Hebu fikirie, amepewa hayo majukumu. Lakini vile vile sasa hivi ni nani? Ni balozi anayewakilisha Tanzania katika Umoja wa Mataifa, yuko Geneva. Sasa kwa hiyo ninaposikia ualbino mimi nafurahi, lakini pia nasikitika. Nafurahi kwamba tumepiga hatua, mambo yamefanyika, elimu wamepewa. Watu wengi wenye ualbino sasa hivi wana elimu. Tulivyoanza kulikuwa hakuna watu wengi wenye elimu. Wazazi wanawapeleka watoto wao shule. Serikali inaangalia pia, inawajibika. Kwa hiyo huko hiyo ni furaha. Sasa ile huzuni na uchungu na wasiwasi ni hivi vitendo ambavyo vinaendelea. Mwaka huu wenyewe tu kuna makaburi, kuna kaburi lilofukuliwa. Kuna mtu alikuwa anamsema Peter, anaitwa Kusekwa hapo Bunda. Okay? Yule tena alikuwepo leo hapa. Ameshambuliwa mwenye miaka 44 ndio alikuwa anamsema, alikuja kumuona akawa anamuelekeza. Aliyesema hivi kwamba katika kipindi cha miaka mingi tangu amezaliwa ana miaka 44 hajawahi kuthaminiwa, anaitwa mbwa, anaitwa sijui kwa maneno mengine alikuwa anasema mbiti, mbilimiru, alikuwa anasema ndio maneno yanayotumika, zeruzeru yanayotumika kumuita yeye. Akawa anasema hivi, kwa nini mnaniita hayo majina ambayo hamnithamini? Mnanifanya mimi kama mnyama wakati mimi ni Kusekwa, jina langu ni Kusekwa, ni binadamu kama ninyi. Ndio Peter akawa anamuelezea kwamba kama alivyoelezeni hapa kwamba ukimwona mtu anakwambia hivyo, simama, mtazame machoni, mwambie hiyo sio sahihi. Kwa hiyo naona kwamba elimu ipo inaendelea, lakini pia bado vitu ukatili bado unaendelea. Sisi tunaangalia ukatili tunaouona, ripoti zinazoripotiwa, taarifa zinazoripotiwa za madhila dhidi ya watu wenye ualbino tunazijua ambazo haziripotiwi. Si kuna usemi ambao unasema hivi kwamba watu wenye ni imani potofu, watu wenye ualbino huwa wanapotea tu, hawafi. Kwa hiyo kuna watu wengine pengine wanapotea, hatuwezi kujua. Tumewaambia leo kwamba kuna makaburi mengine tumesema unknown person with albinism. Kwa nini tumesema unknown? Huyu maiti imekutwa, imethibitishwa kwamba huyu ni mtu mwenye ualbino. Mkono umekutwa Zanzibar, kwenye ufukwe wa Zanzibar mwaka 2009. Imethibitisha kwamba huu ni mkono wa mtu mwenye ualbino, tena mwanamume. Maanake wataalamu wapo wameangalia, mwenye umri sio zaidi ya miaka 35. Hakuna Mtanzania aliyesema huyu ni mtu wangu. Ndio maana mnaona, mnasikia pale tumeweka unknown. Halafu Arumeru katika mto Nambala, mtu amekuja ameuawa mwanamume mwaka 2012, akawekwa hapo, kaoza, watoto wanakwenda mtoni ndio wanasikia harufu, wakaanza kuwaita wazazi wao. Hakuna mtu aliyewajali, yani ametupwa tu. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika lakini hatuvifahamu. Kwa mfano ninyi, hili kushambuliwa kwa huyu mtu wa Bunda, mlikuwa mnalijua la kusema, mlilijua?
Vyombo vya habari hamkuvijua, hamkujua. Kwa sababu gani? Kwa sababu taarifa haikutolewa rasmi. Kwa hiyo nafurahi kuona maendeleo ya watoto. Mwigulu Matonange mmemwona pale, hana mkono, maendeleo yake safi sana. Yule mtoto amesoma kutoka chekechea ambapo alikuwa hajui kusoma na kuandika, kutoka chekechea mpaka darasa la pili akapandishwa kwa muda wa mwaka huu mmoja. Halafu darasani yule mtoto alikuwa anawafundisha wenzake ambao wana ualbino na wengine ambao hawana ualbino.
Bado mimi na swali moja.
Asante, na swali moja.
Tumeona jitihada za serikali katika kupambana na hali hii, na moja ya mkakati wa sasa tunaona serikali imeweka nguvu kubwa kwenye kuhamasisha matumizi ya nishati safi, na kundi hili la watu wenye ulemavu wa ngozi ni moja ya kundi ambalo yeah.
Watu wenye ualbino hawana ulemavu wa ngozi, ni watu wenye ualbino kwa sababu ngozi yao inaathirika tu na mionzi ya jua, lakini hawana ulemavu wa ngozi.
Okay. Sawa.
Ulemavu wao uko katika macho, uoni hafifu. Kwa hiyo tunaomba tuwaite tu watu wenye ualbino.
Sawa. Swali langu limejengwa hapa kwamba wakati serikali inasisitiza matumizi ya nishati safi ya kupikia, kundi hili ambalo pia linalo limekuwa likiathirika na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, mnalitazamaje katika matumizi haya ya nishati safi? Msukumo wenu ukoje kama wadau ambao mmekuwa mkihamasisha serikali kuliangalia, kulitazama kwa kiwango kikubwa kundi hili?
Rafiki, nishati safi na ualbino kuna uhusiano wote? Nishati safi ni kwa ajili ya mtu yoyote, hata mwenye ualbino. Watu wenye ualbino wanachohitaji ni vitu vinavyoweza kuwasaidia ngozi zao zisiathirike na jua. Kwa hiyo nguo za mikono mirefu, kofia pana, miwani kusudi mwanga usiwe mkali katika macho. Halafu wanahitaji mafuta kinga, wanapotoka juani wapake yale mafuta kinga sehemu ambazo wataweza, yani ziko wazi, hazijafunikwa, kwa sababu huwezi ukafunika uso. Kwa hiyo zile sehemu ambazo ziko wazi au kwenye mikono huku ziko wazi, unamwona Peter alivyofanya. Kwa hiyo sasa yeye amevaa nguo ya mikono mifupi. Kwa hiyo imebidi avae hiki ili kujilinda asiungue. Lakini hapa itabidi afanye nini? Apake mafuta kinga. Na usoni itabidi apake mafuta kinga. Hivyo ndivyo vitu ambavyo wanahitaji. Nishati haina uhusiano na tatizo au changamoto za uoni hafifu au kudhuriwa na mionzi ya jua kwa ngozi zao. Labda sijakuelewa swali lako.
Na utakuwa hujanielewa, wakati tunazungumza na baadhi ya watu wenye changamoto hizi, wamezungumza hili jambo, wanasema kuna ambao tayari walishaathirika, kwa mfano wamekatwa mikono, hana namna ya kufanya, lakini kuna ambao tayari wana hizi changamoto, wanasema wanapotumia nishati zile chafu wanaendelea kuathirika, lakini chafu yani kwa maana ya kuni na mkaa, sawa, wanaendelea kuathirika macho na nini, lakini pia mabadiliko ya tabia nchi yanaongeza kuendelea kuwepo kwa jua na nini, na wao ngozi yao na jua nayo pia ni changamoto.
Nishati chafu, naomba utoe mfano. Okay.
Sasa swali langu, ndio maana nikaja na swali hili kwamba ninyi kama wadau, kuna mahali ambapo pengine mnaweza mkaingia hili jambo mmeshaliona, na kama mmeshaliona kuna mahali ambapo mnaweza mkaihamasisha serikali pengine wakati inaendelea na kampeni ya nishati safi na wao wakanufaika na hizi fursa.
Ya, tuelewane tu kitu kimoja. Mtu mwenye ualbino anaweza akatumia kuni, anaweza akatumia gesi, anaweza akatumia umeme, anaweza akatumia mkaa, anaweza kutumia kitu chochote ambacho kinamfanya yeye apate nishati itakayomsaidia. Macho na moshi, macho ya watu wenye ualbino na moshi havihusiani kabisa. Uoni wao hafifu unatokana na upungufu wa melanin ambayo ni ile rangi asili, na kwamba macho yao yalikuwa kidogo hayajakamilika katika kukamilisha ule uoni, ndio maana wana uoni hafifu. Uoni hafifu, watu wengine pia wana uoni hafifu. Kwa mfano shule ya mitindo, kuna watoto pale wako Wana uoni hafifu, wanaona kidogo, kwa hiyo inabidi wawe wanaangalia hivi, au kwa wale ambao hawana ualbino wanatumia nukta nundu. Sasa watu wenye ualbino tusiwaingize kwenye changamoto za nishati tafadhali, nawaomba, kwa sababu macho yao hayawezi kuharibika kwa sababu ya moshi, hayawezi kuharibika, isipokuwa serikali itusaidie. Kwa mfano, ihakikishe kwamba wanafunzi wote wenye ualbino wana shati za mikono mirefu, wana suruali, wana mafuta kinga, wana kofia pana kama hii ya Peter, where is your hat?
Over there.
Kama ile pale, wana kofia pana, wana miwani kama Peter, hiyo miwani yake sio ya kuonea, lakini wana miwani ile ya kukinga jua, na kuhakikisha kwamba katika shule hawafanyi kazi juani, wanafanya kazi kivulini.
Hold it up.
Hapo ndipo serikali inaweza ikasaidia na kuhakikisha kwamba serikali iwe na viwanda labda katika, na sio vikubwa, viwanda katika kila mkoa ambao vya kutengeneza mafuta kinga, kwa sababu yale yanayotengenezwa RDTC pale Moshi sio mengi, ni machache, hayawatoshi wote. Serikali iwe na kliniki za kupima saratani ya ngozi katika kila hospitali ya wilaya au katika kila zahanati, na ni rahisi tu kama wakipita kila mara mbili kwa mwaka wataweza kugundua kwamba kuna watu ambao wana saratani za ngozi, au wale wa madaktari waende shuleni, kwenye shule za watoto wenye ualbino, watagundua kwamba kansa imeanza. Sasa kama saratani imeshaanza, unaona kipele namna hiyo, wao watajua nini cha kufanya, unaitibu pale kabla haijaenea. Huo ndio wajibu wa serikali. Kwenye upande wa nishati, ndugu yangu hapa, labda mimi sielewi vizuri.
Na swali, leo tumezindua mnara ambao
Hatujazindua, ulizinduliwa mwaka 2014 tarehe 1 mwezi Mei.
ulizinduliwa 2014, sorry. Yes.
Leo tumeuisha kwa kuongeza majina ambayo mwaka 2014 yalikuwa hayapo. Kwa hiyo tumeyaongeza yale majina mpaka mwaka 2025.
Sawa. Sasa kwa muktadha huo, maanake ni kama historia imeanza rasmi mwaka 2006 ambao ndio polisi walitangaza rasmi tukio la mauaji katika wilaya ya Sengerema. Ningetamani kupata takwimu kidogo tangu mwaka 2016 na haya majina mapya ambayo mmeongeza mpaka kufikia mwaka 2025. Vifo vingapi, waathirika kwa maana ni wangapi, familia ngapi zimeguswa, lakini kama kuna wahanga wengine ambao wamekatwa viungo vyao pia tungetamani kusikia hapa.
Sisi tulishirikiana na DPP, ofisi ya DPP na pia ofisi ya polisi, jeshi la polisi makao makuu.
Also, I have an answer too.
Yeah. Mwaka 2014 mpaka mwaka 2015 kuhakiki takwimu za yale mauaji yaliyotokea na watu walioshambuliwa, waliokatwa viungo na makaburi yaliyofukuliwa. Kuanzia wakati huo tuliambiwa na serikali ni mwiko kwa shirika lolote kutangaza takwimu mpaka wapate idhini ya serikali. Kwa hiyo leo sisi hatukupata idhini, hatujachukua idhini ya kusema tuwaambie au tusiwaambie, kwa sababu sisi tutakuwa hatiani. Ninyi wenyewe mnajua sheria ya takwimu, si mnaijua? Ehe. Kwa hiyo kama tungejua hili mapema, tungewaiomba serikali, tukapeleka sisi, tukawapelekea sisi ile idadi tunayoijua, tukaziweka hapo sawa pamoja na wenyewe wakalinganisha, alafu wakasema Viki, hii mnaweza kuitangaza. Kwa hiyo takwimu sahihi naomba mkachukue kwenye wizara husika, halafu kwa DPP ndio mtapata takwimu sahihi na Wizara ya Sheria. DPP ndio yuko huko. Kwa hiyo na pia uhamiaji au tuseme Wizara ya Mambo ya Ndani, polisi. Hao ndio watu watakao wapeni takwimu sahihi. Sisi tukiwapeni hizo takwimu kwa sasa hivi bila kushirikiana nao na kuwasiliana nao, sio sisi tu tutakao kuwa hatiani, na wewe tuseme chombo chako cha habari kitakuwa hatiani.
Sasa sisi hatutaki wewe kukutia hatiani na kujitia sisi wenyewe hatiani. Tufuate sheria.
Asante sana.
We want.